Nikukaribishe kwenye channel hii ya Niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na leo tuna topic, na topic ya leo inasema kwamba mbinu hizi 13 zitakusaidia kama unahitaji kushinda roho chafu kwenye maisha yako. Kama unahitaji kushinda roho chafu kwenye maisha yako. Inawezekana una maisha ambayo unapitia vikwazo, laana, mikosi au mapepo machafu. Na tunaona kwenye Injili za Yesu Kristo mapepo wachafu wamekuwa wakiwashambulia watu. Na tunaona mfano mmoja wapo ni yule mama aliyetokwa na damu miaka 12, kusoma Marko 5 mstari ule kuanzia wa 25. Lakini pia tunamwona Maria Magdalena aliyetokwa na pepo 7 na yule Mgerasi na wengi ambao Mungu aliweza kuwatenga na roho chafu. Sasa na wewe yawezekana ni miongoni mwa, na maandiko anasema pepo mchafu wamtokapo mtu hupita sehemu isiyo na maji, wakitafuta sehemu ya kutulia au ya kupumzika, wanapoikosa wanarudi, wakikuta nyumba imesafishwa na imepambwa, ina maana bado ni jumba lao. Ina maana yule pepo anaenda anaagiza pepo wengine 7 wabaya zaidi kuliko yeye, alafu wanakuja wanakaa ndani yako. Sasa hali yako ya pili inakuwa mbaya kuliko hali ya kwanza. Ndio maana Bwana Yesu alipokutana na yule ambaye alikuwa ana ugonjwa na anasumbuliwa na roho chafu, akawa amesamehewa, ameponywa. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya 5, akamwambia nenda usitende dhambi tena, ili mabaya zaidi yasije yakakukuta. Sasa twende moja kwa moja tuangalie ni mambo gani unayohitaji kama unahitaji kushinda roho chafu yoyote, labda ni roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa, roho ya umaskini, roho ya kukosa mwelekeo wa kimungu. Vitu vingi vinapambana na maisha yako. Kwa hiyo ili ushinde roho chafu, zingatia haya. Cha kwanza ni toba na msamaha wa dhambi. Hakikisha unatubu dhambi zako na unawasamehe wote waliokosea, na wewe unaomba msamaha. Lakini cha pili, jitahidi kama hujaokoka, jitahidi kuokoka na kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na upokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Lakini cha tatu, jitahidi kusamehe. Uwe ni mwepesi kusamehe na kutokuwa na uchungu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6:14 mpaka 15, Marko 11:25 mpaka 26, lakini pia na Luka 6 mstari wa 27 mpaka 34. Lakini kitu cha tatu, lazima ubadilishe mfumo wa mawazo yako. Uteke nyara fikira zako na mawazo yako ili vimtii Kristo, lakini pia na kuondoa elimu yoyote ya uongo isiyomtii Mungu. Kwa mfano, elimu ya uganga, elimu ya uchawi, elimu ya nyota. Elimu nyingi zipo ambazo unakuta hazikuunganishi na Mungu. Yale yote ni malango ya mapepo. Lakini pia ujitenge na watu wasio sahihi, lakini pia na ushauri usio sahihi. Hayo ni mambo lazima ujitenge nayo. Lakini tano, jitenge na laana za ukoo na dhambi ya asili ya Adam na Hawa. Lakini pia na wewe ujitenge na dhambi zako zote ulizozitenda. Lakini sita, okoka, batizwa, hiyo nishasema. Saba, jazwa Roho Mtakatifu na tembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Ili Roho Mtakatifu akusaidie kuishinda dhambi, na maana Roho Mtakatifu atakuwa anakupa hatia juu ya dhambi, lakini pia atakuwa anakupa taarifa juu ya haki, lakini pia na hukumu kwenye ulimwengu wa roho atakuwa anakujulisha. Lakini tisa, epuka mahusiano yasiyo sahihi. Inawezekana upo kwenye mahusiano ya kimapenzi au ya kazi au ya kindugu ambayo si sahihi na watu si sahihi. Kwa hiyo lazima ujitenge nayo, ondoa kilicho kibovu katika cha thamani, ndipo Mungu atakusaidia. Soma Yeremia 15:19 mpaka 21. Lakini 10, ondoa kiu ya mahusiano na kukaa katika mahusiano yasiyoeleweka. Lakini 11, epuka kuongea maneno yasiyo ya kimungu au maneno yanayovuta roho chafu. Wengi wanapiga stori za ajabu, wanazungumza matusi, wanaongea mambo yasiyofaa. Hayo yote ni milango ya mapepo na mashetani. Lakini 13 ni kuzini kabla ya ndoa, na hiyo ni changamoto kubwa ambayo ipo. Lakini pia na kuzini, ina maana mfumo wa dhambi tuseme kwa ujumla. Hayo yote pia ni milango Ya dhambi ambayo ipo kwenye maisha ya mwanadamu itakayoweza kumzuia asifike popote, maana miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema anayejiunga na kahaba ni mwili mmoja na kahaba, anayejiunga na Bwana ni mwili mmoja na Bwana. Soma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Kwa hiyo lazima mwili wako uwe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Lakini 13 na mwisho, epuka kuangalia picha chafu mitandaoni na kujichua. Haya ni mambo ambayo lazima upambane nayo, na ni vizuri umsihi Roho Mtakatifu akusaidie, lakini uwe unavunja roho za uzinzi, roho za ukahaba, lakini pia roho chafu zinazokushambulia, na uwe mtu unajitahidi kuomba, kusoma neno, kukesha, kufunga, lakini pambana mpaka ile dhambi uishinde. Kumbuka maisha ya duniani hapa, maisha ni ya muda mfupi. Kuna kipindi tunacho na nafasi tunayo, lakini tunapoipoteza ile, baadaye kitakuwepo kilio. Leo kuna watu wameondoka duniani wakiwa wadogo, wengine wameondoka wakiwa vijana, wengine wameondoka wakiwa watu wazima. Sasa wewe huwezi ukajua Mungu amekupangia utaondoka lini na kwa njia gani. Kwa hiyo je, ukifa kwenye kifungo hicho cha dhambi unaenda wapi? Kwa tafakari leo, chukua hatua na ukubali kushinda roho chafu ili uweze kutembea katika haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu. Na haya yanakushuhudia, na haya ni mambo ambayo lazima uyape kipaumbele kama unataka kushinda na kuwa mtu mkuu duniani. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom. Thank you.